Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakutana mkutano kwa vizuri matu kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Team Zari. Team Zari bana wameamua kumshambulia Hamisa Mobetto baada ya kuwa ameposti video ikionyesha yeye na mwanaume wake ambaye ni Kevin. Baada ya Kevin kufika, Hamisa Mobetto ikabidi aweze kumpeleka kidimbwi. Sasa hicho kitendo cha Hamisa kumpeleka mwanaume kidimbwi, timu Hamisa wao wanasema kwamba ni kwa sababu Hamisa hana pa kumweka, hana pa kumlaza. Kwa hiyo mara nyingi mwanaume unajua, au mtu ukiwa mgeni umekuja kwenye nchi au umeenda kwenye mkoa fulani, wewe unakuwa una ujanja wote, hata kama ni kwenda kumpeleka hotelini, hawezi kaenda kulipia yule mgeni, lazima ukalipia wewe. Kwa hiyo hana pesa kumpeleka hotelini, kwa hiyo imeamua ampeleke kidimbwi akakeshe kule. Alafu pia wanasema kwamba nyumbani kwake palivyo pamekaa ovyo ovyo, yani hapendani na jinsi ambavyo anajiweka kwenye mitandao ya kijamii. Kwa ndio maana Hamisa ameamua kufunga safari akampeleka kidimbwi. Ni baada ya kuwa ameposti zile video ambazo zikimuonyesha au mwanaume tayari ameshaenda kidimbwi. Lakini by the way, kidimbwi siku ya jana kulikuwa na burudani, walikuwepo kina Jux, Patoranking kutokea Nigeria, lakini pia kina Dimples. Kuna video ambazo zinaonekana wakiwa kule wakienjoy kweli kweli. Sasa Hamisa Mobetto pia baada ya kuwa amefika na mwanaume wake, timu zao anakuambia kwamba ameshindwa kumpeleka nyumbani kukaa naye mgeni akapumzika, anamfikishia, amempokea usiku, lakini bado tena anampeleka na kidimbwi. Manake ni kama vile alikuwa hana pa kumweka huyu mwanaume. Tuangalie kwanza video ambayo ikionyesha Hamisa Mobetto na mwanaume wake wakiwa kule kidimbwi, wakiwa na watu kadha wa kadha, afu tuone pia hawa Team Zari wanasema nini. Kabla kuangalia huyo akaja kwamba jamani, ndo mgeni anafika tu na kupelekwa kidimbwi. Yaani mgeni anafika leo, halafu wanampeleka na kidimbwi. Kwa kweli ndugu yenu hana pa kumlaza, hana pa kumweka mgeni wake, ndio maana ameamua kumzurulisha. Wewe pia mwanaume amependa akasema kama jamani, nataka nikaenjoy kidogo nikapate burudani, maana siwezi kulala sasa hivi. Lakini kikawaida unajua mtu anayekuja kwa ndege tofauti na basi. Mtu anayechoka ni yule ambaye amekuja na basi, migigiri mingi kwenye yani ile kiki zinakuwa ni nyingi sana kwenye safari yako, mara gari simame, mara imekwaje kwaje, imegonga bonde, imekwaje. Kwa hiyo huyu amekuja kwa ndege, kwa hiyo amepaa kama mwewe, hata ajui kama amechoka, yuko safi safi jamani. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu chochote ambacho tunaweza tukasema au kikamzuia ashindwe kwenda kwenye bata. Huenda pia ye mwenyewe ndo alisema kwamba ninataka kidogo nikaenjoy, au Hamisa kweli amepelea akaamua sema jamani, sasa tunafanya nini sasa jamani? Kama unataka kula bata kidogo twende sehemu fulani. Lakini kikawaida unaweza kumzuia mgeni, hamna, pumzika, nitakuwa ule kesho tutafanyaje, tutaenda kutembea. Lakini sasa kwa sababu umefika this time inabidi upumzike kidogo. Sisi hatujui kiukweli kiundani nini kilichomfanya mpaka Hamisa akampeleka kwa muda ule huko kidimbwi. Nyie mnasema hivyo. Wasema kabisa leo najua atajitegesha mimba ili abebe mimba, atakaporudi tu lazima ambiwe nina mimba yako. Huyu mwanamke tunamjua kwamba Hamisa, huyu mwanaume atakaporudi tu kule China atapigiwa simu, nina mimba yako. Lazima abebe mimba kuaminisha kwamba mimi ninapendwa, ninazaa na matajiri. Ndo akili zake. Trust me, huyu mwanaume hatoki bila kuacha mimba huku, lazima ataacha mimba. Maana kwamba kawaida yake tushagamzoea, anaogopa kumpeleka kwake kwa sababu hakuna chochote, atakaa chini maana hakunaga chochote. Kwa hiyo ni aibu kubwa sana jina lilonalo, halafu na mahali anapoishi panakutwa ni tofauti. That's why ameogopa kumpeleka, ameamua mpeleke kidimbwi. Sasa kwamba sasa mgeni ndo kafika tu leo na kupelekwa kidimbwi, jamani, mbona ni aibu kubwa sana kwamba hana chochote, hata kumwambia kwamba apumzike hamna. Jamani, nasemaje? Huyu mwanaume ana kazi kweli kweli. Lakini pia timu Hamisa wanakwambia Laiti kama Zari angepata mwanaume kama huyu, nchi ingesimama. Laiti kama ingetokea akapata mwanaume kama huyu, basi tungekuwa tunachambwa kweli kweli, tungekuwa tunachambwa mno. Lakini ndio hivyo sasa, hana nyota ya kupendwa na wanaume kama hawa. Wasema our hotness ya huyu ni mzuri jamani. Our hotness huyu ndo wa moto kweli kweli. Mimi kwangu leo ni furaha tu, hata mchambe mfanye nini, mtajua wenyewe. Sisi kikubwa ni kwamba Hamisa kapata mwanaume ambaye ni wa maana kwelikweli. Mtabaki kubwabwaja tu, mtabaki kuongea na mtaongea sana. Ukweli ni kwamba huyu ni kiboko yenu Hamisa kwa sasa. Najua mnaumia, lakini poreni, mtazoea, mtazoea tu. Wanasema kwamba jamani, hii ni kitu kikubwa sana. Hiki ni kitu kikubwa sana kwako Hamisa. Hivi nyie Team Zari huwa mnajisikiaje kumchamba mtu ambaye hata wajibu, halafu anazidi kuonyesha ubora kila kukicha? Kila kukicha yeye anazidi kuchana anga za kimataifa. Mtabaki kuumia tu na vijiba vyenu vya roho. Najua Juma Lokole na nyie wote mnateseka kwa sababu ya Hamisa Mobetto, mafanikio yake, maendeleo yake, mnavyozidi kumuona kila kukicha na chana anga, mnateseka kwelikweli. Poleni, poleni mwaya, mtapona soon, get well soon. Kwa hiyo anaambia mtapona tu. Maumivu mnayopitia najua ni makubwa sana. Najua leo atatumika na leo atategesha mimba ili ajivunie amezaa na matajiri. Kawaida, lakini kuamua yeye mwenyewe, akiamua kuzaa naye anazaa naye, lakini pia akiamua kutokuzaa naye ni yeye mwenyewe, kwa sababu wamependana wao. Kwa hiyo kumbe siku zote huyu mwanamke alikuwa anamsumbua Diamond, ndio maana Zuchu amesema kwamba alikuwa anamsumbua, alikuwa anatuma meseji, kumbe amempata mwezi wa 4 tu hapa. Mimi nikajua hata wana mahusiano muda mrefu, siku zote kumbe alikuwa ni single maskini. I say ameamua amkubalia haraka haraka, maskini wa Mungu, hata bila kumchunguza. Mtakuwa mnaolewa na majambazi. Kwamba miezi 4 ni michache sana, hajamchunguza, watakuwa wanaolewa na majambazi, kwamba miezi 4 hujakaa naye ukamsoma tayari ushaingia kwenye mahusiano. Kwa maana yake ni kama vile amewahi sana kumkubalia na kuingia naye kwenye mahusiano. Lakini wanasema kwamba siku zote mchuzi wa umbwa uoga unatakiwa unywe au unywe bado wa moto, kishapoa unatoa harufu, kwa hiyo hutoweza tena kuunywa. Kwa hiyo lazima uwe makini. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Wewe comment yako hapo na sisi tupendana, lakini kama mara yako ya kwanza tukutembea channel hii pendwa Together Online, basi usisahau kusubscribe kwa kabisa na zote hapo sisi tunapita nazo kila wakati kwa baadaye, ndipo Mola akijalia kwa taarifa nyingi zaidi. Endelea kuenjoy na taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you wasosimia again.